Kwenda mbele niye ukawa punguzeni.
Kwa maana hiyo niwahakikishie tu akina mama kwamba kila jambo tuliloliahidi linafanyika. Sasa you can imagine, sijapata nafasi ya kuwa diwani, nimekuwa tu mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini tayari nimeweza kumobilize, sawa, nimeweza kusukuma ninavyoweza na kutuwezesha kupata milioni 130 kwa wakina mama wa Makongo, sio kina mama, vikundi vya Makongo, si ndio? Hapo sijawa nani? Sijawa diwani bado. You can imagine mkinipa hii platform ya kuwa diwani, vingapi ambavyo nitafanya? Nyewe wenyewe mmekuwa mashahidi. Hoja zote ambazo nimeanza nazo tangu tunaanza campaign, nilikuwa nazizungumza hoja zangu kuu. Kwa mara ya kwanza rais akazitaja, akazitamka, maanake rais zilimfikia. CCM oye! Tulianza na hoja kuu tano, sawa? Tulisema kero kubwa ya Makongo ni barabara. Tumekaa miaka yote Makongo imekuwa ni sehemu ya vumbi, si ndio? Watu wanazaliwa mavumbini, wanapotea mavumbini. Tumesema hatutaki hili swala, si ndio? Kwa mara ya kwanza tunataka ku experience utamu wa lami, si ndio? Tukasema tutahakikisha hii lami inawekwa. Tutahakikisha tunapochukua madaraka tunahakikisha kwamba lami inafanyaje, inawekwa. Na tulianza kufuatilia hili swala, tukaona changamoto ya kuwekewa lami ni wale watu wa kulipwa fidia, si ndio? Tulianza kuhangaika, tulianzia kwa mkuu wa wilaya, tukaenda tukasukuma, tukaenda hadi huko juu, na hata na mbunge tulikuwa tunaenda naye, mbunge mtarajiwa Gwajima. Tukashuhudia na tumeona Dodoma ameshaandaa cheki kabisa 4.5 billion, more than that, kwa ajili ya kulipa watu 120 ambao watakiwa kufanyiwa compensation. Maana yake ni kwamba hili swala liko tayari. Umeelewa? Swala lipo tayari.